Na kukusanya na virago vyako vyote, na kukusanya kwa nguvu za Mungu aliye hai, na kukusanya kwa nguvu za Mungu aliye hai, na kukusanya kwa nguvu za Mungu aliye hai. Inua mkono wako uende haraka juu, kabla nikutupe kuzimu. Enda! Enda, inua yote miwili juu uende, la sivyo na kutupa jehanamu. Juu. 1, 2, 3, 4. Inua tuende. 5, 6, 7. Ninakukusanya kwa nguvu za Mungu aliye hai. In Jesus name. Kwisha kazi yako. Kwisha. Kwisha. Na kufungua kwa jina la Yesu aliye hai. Na kufungua. Free. Free. Kila kifungo kikatwe katwe na damu ya Yesu. Kila kifungo nje. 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 Si wako tena huyu. Funguliwa, funguliwa kila kifungo, katwa katwa kwa damu ya Yesu. Oshwa mwili wote kwa damu ya Yesu aliye hai. Nguvu ya msalaba ikufungue. Funguliwa. Huru. Takaswa. Haya, malizika wewe. Mwisho. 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 Chini. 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 Saluti amri. Saluti amri haraka awele. Haraka. Haraka. Mwisho. Yes. I set you free. Kwa jina la Yesu. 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 I set you free. Amka. Piga Yesu makofi. Leteni huyu kwanza. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Jitaji, umetoka wapi? Nyinyi ndio mlikuwa hamtaki atoe nyoka.
Amba dada akusanya no mkono akadzaika maguluni hako makasha.
Oh. Umepata hiyo kitu? Alipokuja shika miguu yangu ndo alikuwa na hiyo nyoka. Ndo akachomeka akaondoka akaanguka kule. Umepata hiyo jibu vizuri? Ndo alikuja ameweka kwa miguu yangu. Wakafanya nini?
Iya, akakwenda kusanya nyoka ili kokonze akahalewa hundi akoni. Mazokalanga na moja mkono na akadzaika mumwako maguluni makafa.
Wakakufa. Piga Yesu makofi. Haya, nani mwingine yu hai? Huyo nyoka afuate sahihi.
Zosini.
Wamekufa wote? Bado wewe. Kifo cha nyoka kiwe kifo chako. Kifo cha nyoka kiwe kifo chako. Vile nyoka ambavyo ameungua ndivyo unaanza kuungua saa hii. Ninatangaza kuungua tena, uanze kwa tumbo. Uanze kwa tumbo. Si mnaroga mkitumia madhabahu yenu, nami natumia nguvu za madhabahu hii.
Uanze, tumbo yako ianze kuchomeka. Hiyo. Ianze. Ianze. Haya, enda. Enda. Enda haraka. Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Sema.
Sema kabla isemwe sahihi.
Sindano.
Hautasema. Umetoka wapi? Utakamatwa sasa hivi mpaka utasema. Umetoka wapi? Umetoka wapi?
Mbolele kuoga mino.
Au kutoka pale umetoka wapi? Hapa karibu.
Eh.
Madhumuni yako ni nini?
Sirika huya jangu mino niende kazi.
Na vikafa.
Kutoka wamba kanisinya kana.
Au hujatoka bado hiyo?
Kusema ndio mbona kutoka kugoya.
Nitatoka lini na Mungu ndo aliniita? Anasema na wewe, nani aliyekuita kwa kazi hiyo? Eh? Nani amekuita kwa kazi hiyo?
Sirika ndo kwenda kazi yangu.
Sasa mbona ufanye kwingine unakuja hapa?
Hapa ndo hana buji.
Hapa ndo kuna kusumbua. Haya. Nitakusanya masumbufu ya hapa ya kwako. Ninakusanya kila kilio na kila ngome ya mizimu ndani ya watu naitupa kwako. Nilikusanya shida ya utasa ikupate. Yeyote mwenye ugonjwa hapa na utupa uje kwako. Kazi ianze. Kazi ianze. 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 Kamata mikono, zima microphone. Bwana Yesu, kila pigo na kila mateso aliyo nayo mtu asubuhi ya leo, kila kilio alicho nacho mtu katika ndani ya madhabahu hii, anacholia muondolee, naomba kivikwe.
Bora kushinda kesi. Kuza kuboya bona nanda kuitwe.
Oh, na mimi sikuachi mpaka nikutoe duniani.
Narusha kiti.
Utarusha kingine? Nikikupokonya miguu utarusha. Una nguvu, una pesa, ndio maana unaenda huko. Eh? Nipe hiyo miguu yake. Tupe magonjwa ya miguu. Ninakuvisha nyoka wote watatu ambao uliwatupa kwa madhabahu hii, ninawavisha kwa miguu yako hii. Wavae hawa nyoka kwa miguu yako, wavae kwa miguu yako. Bwana Yesu, yule mzee uliyemponya shida ya miguu ilivyokuwa imefura, miguu ya mchawi huyu ifure, ianze kuomba kuanzia leo, mifupa ianze. Hizo fedha unazozimaliza kwa wachawi ili kuroga kanisa la Mungu, uzimalize mahospitalini hadi mwisho miguu ikatwe.
Nana mambo la henda.
Haya, kitu ndio nimekupa juu yako. Haya, enda haraka.
Ah, mena wana toka ikani ya bahari.
Ndio naenda kuwatoa huko. Wajua mbinguni. Huku nakujua huku.
Awe.
Huku nakujua. Unakujua huku. Kuone huku. Alafu niambie mbali baharini na huku ni wapi? Kuone.
Mbona na kwa magira panda we.
Ameshika panda. Huyo ameshika mshale namuona. Huyo ameshika mshale namuona. Mwekee mkono kwa tumbo, tumbo mshale. Tumbo! Wache nenda mikono ya nenda. Anaenda. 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 Huo mpaka kwa mgongo mshale umeshakutunga. Pigwa na ajali njiani. In Jesus name. Kuna mwingine. Badilisheni mweke hapa. Tosha.
Na wewe pia nani?
Oye mwanamke mara mara mboya hangu zosi.
Kuna mtu mnamwombea tangu juzi? Yake unaitwa nani?
Mama le mwana wa
Eh?
mali mwana wa malile.
Wewe ni jirani yake. Unaitwa nani? Eh?
Ndani.
Sasa umekuja kufuata nini hapa? Eh?
Tenzi we rafike mwanamke.
Kwa nini hutaki afike hapa?
Anadavoyerwa holemba.
Oh. Uhai ama ulikufa wewe?
Ni moyo.
Uliweka nini kwake huyo mama?
Ni kansa.
Sasa hawa umewakamatia nini?
Abana kala mana ziye ajali. Asipatikani na muone wana bana pato ajali asije kwa kanisa.
Oh. Haya, enda. Enda. Enda.
Nenda hii.
Rudi kwako haraka. La sivyo utafikiwa hapo Bamburi hapo. Wafikiwa. Dakika moja tu wafikiwa hapo. Nani amewaleta hapa? Kwa nani hapa? Umekuja hapa kama nani? Sikizeni, kabla niwatwange mpaka Bamburi ijue kuna Mungu, ondokeni haraka. 1 2, ondokeni.
We.
Endeni haraka. Hawana kwa kwenda. Mshikeni mikono tumuonyeshe kwa kwenda.
Zenye mwana amana kutola na zikani kuvoesa. Ukikafinikira.
Haya, umeona? Walikuwa wanaombea mtu akafinikwa.
Kafinikira na mwana kitai.
Wakati mkiombea mtu husisha madhabahu. Mtu umefunguka macho ya rohoni, unaombea mtu, kumbuka kile kimekushikilia hapo, kihusishe ndio uombee yule mtu, la sivyo kile unachokiombea kama ni madhabahu itakupiga. Ulimzima kwa njia gani? Hapo kwa maombi tena ukamzima hivyo hivyo.
Kavoya mwanawe.
Ndio ukamzima. Nini nyingine ukafanya? Tamka haraka maana kung'oa nyote wawili mwana.
Amba tawe wakuzani mwanawe kuziro wakizapoya.
Oh, mlimzima mtoto wake ni huyu, huyo ndo alikuzima. Oh. Sasa nilipoomba ikaendaje?
Wamboya rangi wala kuja keheri.
Mkaregesha tena. Kwa nini mliregesha? Hawajavunja madhabahu. Mnasikia kibarua hicho. Wameelewa maana ya kuvunja madhabahu? Kama hukuvu,
Woko befawika nyama anahenda zikuna kuna na faika kansa.
ngoja. Huyo mama ndo mliweka kansa. Unaona vile Wakristo mlivyo na mambo. Ukiambiwa vunja madhabahu, vunja madhabahu. Hiyo neema ya kuvunja madhabahu ikiisha, wao wenye umewapiga huenda wakaja wakakutupia tena. Sasa tulitoa uvimbe, wamepanda kansa. Asifiwe Yesu. Wakristo jamani, mwataka maombi mengi lakini kuvunja madhabahu hamtaki. Sasa mwataka niwaombee kwa nguvu gani hizi? Asifiwe Yesu. Nasikia anasemaje? Nini anasemaje? Waambieni hili. Haya, nawaambia kweli.
Ya muhongari.
Nitaanza na hiyo mtoto na hiyo kansa, hakika ienda mea kwenu hiyo kansa hiyo.
Ngoja zero mapande gari mauya. Na zero stage mapande.
Wabadilisha roho hapo stage.
Mapande gari mauya.
Kile kinachowafuata unakiona.
Apa kajiona kamura na panga yo ajali masifike kunuka.
Nasema kile kinachowafuata unakiona.
Wai.
Unakiona kile kinachowafuata. Okay, ndio nasema ukiwa ni kuvunja madhabahu, vunja madhabahu, haufaidishi mtu, unaleta neema kwako kwa uponyaji.
Iyo mwanamke
Wakati unapotazama kwamba unafaidisha mtu, hapo ndipo utaingia mwilini na mambo yako yatakuharibikia, si madhabahu itakayokuharibikia. Asifiwe Yesu. Asifiwe Masihi. Mungu aliupenda ulimwengu akatoa mwana wa kipekee, na kule kutoa alitoa kama sacrifice, ndipo kila kitu kikakombolewa. Lakini unapoegemea upande wa maombi mengi, maombi mengi ni vizuri, lakini kama chenye unakiombea kilisimamishwa na dhabihu. Mlisikia ile ya Jumapili alisemaje? Atoe mbuzi ya pesa yake mwenyewe. Mlisikia hii?
Atoe yeye mwenyewe, asipewe na mtu yeyote, ndio tumwachilie. Sasa Wakristo wengi tunafanya mambo yanakuwa magumu kwa sababu gani? Tunaegemea maombi peke yake. Usitumie nguvu za Mungu vibaya, hazitafanya kazi. Asifiwe Yesu. Sinaambia kweli, hata kama yanakuumiza uchungu, ibaki hivyo hivyo, lakini nakwambia kweli, vunja madhabahu itakusaidia. Nami nashukuru Mungu alinipa neema. Nikwambia vunja mara moja, sirejelei mara ya pili na nyamaza kimya. Maana najua baadaye utakuja useme pastor, niko na hivi na hivi. Sasa saa hii hawa waliambiwa waombe juzi, wakazimwa mara hiyo. Asifiwe Yesu. Haleluya, hosana kwa Baba. Haleluya, hosana. Mwenye masikio asikie. Haya, enda haraka.
Ende uwe. Iye dza kwamba usimuvugule, o mudzi bo usiuvugule kabisa, richana na.
Enda.
Richana nao.
Wakati nilipoomba kwenye huu mji, hii madhabahu nilionyeshwa ilikuwa si madhabahu ya kawaida. Kwa sababu nilionyeshwa na nilifuatwa na wachawi sita kwa ndoto.
Ewa.
Tuseme siri.
Taro na gamani kisha gonya.
Nilifuatwa na wachawi sita, wakachukua mlima. Alafu huo mlima ukawa na msitu juu. Alafu pale juu ya mlima kukawa kuna mtu akachukua ndoo ya maji, akamwaga kunifuata mimi. Yale maji yalikuja yakabadilika ikawa mto ukawa unanifuata. Ulipofika karibu nilinyosha mkono, ule mto ukakauka. Ulipokauka, ule mlima ukanisogelea, sasa wanifuata unifinike. Nikasubiri, ulipofika karibu, nikanyosha mkono nikautupa ukaenda mbali. Wachawi wangapi? Sita. Ndipo nikasema, vunjeni hii madhabahu si nzuri hii. Haya, nendeni kabla afike.
Ndekiza kwamba mudzi k'aundavugulwa.
Kwa mamlaka nani? Ni wako huo mji? Mtoto wa nani? Anaumwa na macho. Tangu sasa? Yameanza lini macho? Jumatatu. Nipe. Hutaki nimfungue macho yake? Wewe ndio umemfunga macho. Tazama, ngoja usiweke kwa kifuniko, nipe kitu. Ulimrushia mate. Tazama sasa. Bwana Yesu, natakasa maji haya kwa nguvu zako na uwezo wa jina lako. Si maji tena, bali ni damu yako. Anaponawa mwanao atakasike kama Naamani kwenye mto wa Yordani. Katika jina la Yesu nimeyabadilisha. Haya. Njoo shike hapa. Weka mikono, ukiweka mikono uoshe uso. Hivyo ndio uchawi unaenda kwa macho yako. Osha uso. Iende katika jina la Yesu. Iende katika jina la Yesu. Osha tu. Iende kwa jina la Yesu. Iende. Iende. Mara ya tatu. Mara ya nne. Kidogo kidogo tu. Mara ya tano. Iende. Mara ya sita. Mara ya saba. In the name of Jesus, I set you free. In Jesus' mighty name. I set you free in Jesus' name. Narejesha kwako. Inua mikono yako uone. Haraka! Haraka wewe! Inua mikono yako juu uone. Nimeng'oa huo uchawi kwa macho yake. Na wewe uumwe na macho pia wewe. Nani mwingine? Yupi? Yupi huyu? Nani?
Mjukuu wangu. Mjukuu
Mjukuu wangu yupi? Ulifanya nini kwa Vivian? Ulifanya nini kwa Vivian? Ulikuwa mrushia mate? Huyo Vivian aumwe na macho? Ikaendaje?
Ikaendaje?
Ngozi nalago nyoka we.
Nimewaua. Njoo hapa mjukuu wangu. Naye pia mleteni hapa. Simama. Mlazeni hapa. Umetoka wapi unayefuatilia mjukuu wangu? Eh? Umetoka wapi? Eh? Umemweka katika nyumba ya mtumishi wako na muosha kwa damu yako na moto wako katika jina la Yesu aliye hai. I set you free. Haya, enda nyanya. Ole wako, maana nakufuata wewe direct. Umetoka wapi? Taja! Kiumbe uliyelaaniwa, unafuata mpaka watoto wadogo. Hakika. Hakika. Weke mkono kwa tumbo, turegeshe mishale. Bwana Yesu, ninatupa kuruteti hii ya mshale wa chuma, umtunge mchawi huyu ashindwe hata kusimama straight. In Jesus name. Aya, wachawi wa baburi, nendeni. Nendeni. Kama nani? Wajua ni kazi yangu, nilipewa nifungue hapo hao watu.
Haya, kukala hawa richa.
Aya, enda. Enda. Enda, la sivyo nawafungua hapo hapo walipo hapo, nawafungulia hapo hapo. Enda haraka. Enda kabla nguvu zitue hapo walipo wafunguliwe. Enda. Kama wamefika nguvu za Mungu zianze. Vile wamekanyaga mahali hapa, nguvu za Mungu zianze kuwafungua.
Na mimi Naona.
Wako wapi? Mama njoo. Tukuache uende, ameshindwa na mapema. Aya, enda. Kuna wa kufanana na Yesu, wa kufanana. Huyu mtoto kuna siku ulimpatia tabu ya siku zake akafunguliwa. Njoo mtoto. Tunaanza na wewe, maana wewe ndio shina. Wameweka wewe ili mama ndo ateseke. Wacheni wanaenda. Wacheni wanaenda, wamesema wanaenda. Uzieni lakini anaenda tu. Hivyo ndo anaenda. Hawezi kazi hata kidogo. Waliwahi jaribu mwanzoni wakashindwa, hata sasa hawezi shinda. Njoo usimame kwa madhabahu hapa, tuongoe, amekasirika. Haya, pigeni misonye na mapema. Simama hapo kwa msalaba. Waone kile wamekifuata. Nyosheni mikono yenu juu. Hapa ndo ameweka shina hapa. Usilie, tulia. Ile cameraman unachukua wapi? Bwana Yesu, una macho na nguvu kwa madhabahu hii, una uwezo uzidio ufahamu wa mwanadamu. Hili ndilo shina, kiini walichoweka kansa kwa mama huyu. Ninang'oa hiyo kansa iyeyuke kwa tumbo kimiujiza. Yeyuka! Yeyuka kwa nguvu za Mungu aliye hai. Hii ndio chambo mnaotumia kuharibu. Haya. Yeyuka! Iyeyuke hiyo kansa, iyeyuke, iyeyuke, iyeyuke. Oh, unamfungua mwenyewe. Piga Yesu makofi. Haya, fungua wewe. Haya, mufungue haraka umalize kila kitu. Ukimaliza enda kwa mama, toa uende kabisa kila kitu.
Kusinya tu.
Piga Yesu makofi. Hata wewe umesinya. Hatuna haja na wewe hapa. Kiumbe uliyelaaniwa. Kusanya kila kitu. Utatoa ama hutatoa? Eh? Toa haraka. Ni amri. Toa haraka. Toa haraka. Toa haraka. Kwa jina la Yesu aliye hai. Iyeyuke. Iyeyuke. Mishale ya Mungu na nguvu za Mungu zipenye, zikate kate hiyo kansa. Yeyuka.
Huo moto usafishe.
Mbona nirushira mimi?
Haya, toa, sikurushi. Toa haraka. Si ungepiga makofi. Kumbe si pumzi, ni moto. Haya, toa. Mimi nafikiria ni pumzi, kumbe ni moto. Haya, toa. Si Yesu ni mzuri? Anafanya mpaka hewa unapumua inakuwa ni moto mtupu. Haya, ng'oa. Ushamaliza? Wapi kwingine umebakisha? Hakuna. Mtoto wake yupi? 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 Taja. Nani huyo mwenye amebakisha? Eh? Nani? Taja haraka. Baraka. Uliweka nini kwa Baraka? Mnamtumia bibi yake kufanya nini? Kukoroga watu wa nyumbani, kukosa amani, vita, kila kitu.
Haya, kalo na manyemba.
Haya, enda. Piga Yesu makofi. Unaona mama ana mdomo kweli, kumbe amevaliwa na ile pepo. Mama ana mdomo karibu wote, kumbe ni nyinyi mmemvaa. Mtazame yang'oka hapo kwake, huko huko Bamburi. Oh. Kumbe ni mshirika wenu. Ulikuwa mnataka atolewe bwanake, mnamtumia bibi ili mchukue bwanake na stress. Piga Yesu makofi. Wazee mnasikiza bana. Ukiona mama anakuleta juu juu, amevaliwa, nataka kuwe na stress ili ukajitie kitanzi. Wazee, asifiwe Yesu. Wazee waambieni na mama sifi ng'o. Hamusemi. Wamama waambieni wazee hatufi ng'o. Hey. Aya, enda. Siri zako zitajulikana. Enda haraka. Enda. Namfungua huyo Baraka. Ninamfungua. Namfungua. Namfungua. Baraka, popote ulipo, roho ya Mungu ikutafute. Roho ya Mungu ikutafute. Roho ya Mungu ikutafute, ikufungue. Na hiyo roho iliyo juu ya bibi yako ninaikamata kwa damu ya Yesu aliye hai. In the name of Jesus. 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 I set you free. Aenda.
Wa uko.
Eh?
Ni wa uko.
Ni wa huko. Kwa hivyo hautoki maana ni wa huko.
Hapo waona wa uko Kigoma wewe.
Hauishi. Wa ukoo wa huo uchawi. Ndio maana hauishi. Umesema unaenda, enda haraka kabla tukufatefate. Enda.
Nina kila hatua na moho.
Si ungetwanga makofi. Nimekufungulia njia, enda. Ndio hiyo. Aenda. Piga Yesu makofi. Enda. Tena nyote wawili nendeni. Hiyo ndo ashamwachilia hivyo. Mwisho. Pia na wewe uachiliwe. Uachiliwe. Uachiliwe pia na wewe. Mwisho. Chini. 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 Katika jina la Yesu aliye hai, I set you free. Amkeni nyote wawili. Bwana Yesu, natangaza kufunguliwa kwa wana hawa kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Yesu, naachilia nguvu zako ndani ya mwili huu mpaka kwa tumbo. Hiyo kansa niliyotangaza kwa damu yako na nguvu zako, siku baada ya siku, makali yake, Mfalme, jinsi inavyopanda na uhai wake, nimeua kwa damu ya Yesu aliye hai. Set you free. Amen. Amen. Bwana awabariki. Inua tu. Huo ugonjwa ninaung'oa wa kichwa. Naung'oa wa kichwa. Naung'oa na mizizi yake.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Katika jina la Yesu. I set you free. Amka. Lete hapa. Lazima hapa. Oh, ni mwingine huyu. Unani wewe? Nani? Wewe unani wewe? Unani? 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 Haraka haraka. Unani wewe? Anachomeka mpaka hawezi kusimama. Hebu taja ametoka wapi? Unani wewe? Unani? Unani? Si uongee. Nimefikiria umefunga kazi nyingine, kumbe ni ndoa. Ulikuwa umesambaratisha kama nani? Kama nani?
Kwanza huyo ndo anafanya bwana afutwe kazi huyu. Huyu ndo anafanya mpaka afutwe kazi. Juzi tulirusha bomu. Tulirusha afutwe kazi.
Hapo kazini. Ikaendaje?
Hapa kwa mke wake hapa sijui hizo pesa nimekuta wapi akajampatia.
Akaja akanipatia. Bomu yenu ikashindwa.
Lakini huyo bwana, huyo bwana tulikuwa tumempatia.
Basi
Hey, hilo ni deni. Hilo ni deni.
Heri wewe umepata ufunuo. Napiga makofi. Wengine hawakupata ufunuo.
Lakini hii napiga hii ndoa hii lazima atoke huyu msichana.
Wewe mwenyewe waunganisha.
Lazima ataenda. Huyu ataachwa tu. Wale wanawake wa nje ndo watu.
Hao ndo watu. Wewe ulioa ama uliolewa?
Mimi.
Eh.
Mimi sina bwana.
Una bwana.
Sasa nataka kiatu aniolewe, manake hata saa hii hata si mtu. Mara tu anakuja kwangu. Huyo bwana anakuja kwangu siku zote.
Wewe nani? Mpango wa kando.
Mimi.
Eh.
Usiniite kama mpango wa kando, manake karibuni tutaoana.
Wewe ni mpango wa kando.
Tutaona tu karibuni, hata akitunuliwa tu. Lakini hata juzi alikuwa na yeye huyu. Ni nini nilimtumia babu? Hey.
Ulimtumia.
Hayo magumi hayo, hayo magumi wewe. Hey. Kwa nini alibaki huyu?
Hebu maliza, maliza haraka. Nibomoe hiyo anga yako.
Nauliza kwa nini alibaki?
Umchawi ama ulienda kwa mganga?
Ah, mimi lazima nina mahali pangu.
Na mahali kwako?
Eh.
Kwa mganga wako.
Kwa mganga wangu nikipika chakula anajibamba, kumbe nimempikia.
Huyo ni bwanake akipikiwa chakula na mpango wa kando ya jiramba kabisa.
Anajibamba.
Lakini kwa huyu hajirambi.
Hata akiona si kitamu anasema chakula gani hichi?
Akiona si kitamu. Si kuna mtu pia kwa hivyo.
Sote nimepeana chakula, chakula hichi. Ni chakula hichi.
Wanatumia nguvu za madhabahu yao kutesa maisha yao.
Kumbe nimempa, lakini kuna chakula nilipeana. Nilipeana chakula nikasema kipelekwe huko. Kwa kule hata akasema chakula. Lakini mtoto wake alikula. Akamwambia sitaki tena chakula cha hii hapa ndani. Kwani kanaona hapa ni nini?
Sikiza, tosha, ushamaliza.
Lakini sina wewe, sina hiyo.
Mke wa kwanza ndiye anayehesabika kwa maandiko.
Muongo. Wewe muongo.
Labda wewe si mwana wa madhabahu hii.
Nimekwambia huyo mwanamume lazima nioe.
Sikiza.
Ah, kwanza nikishikana naye.
Ona vile wao wanaringa. Ringa na mapema, maana wanakosana naye leo.
Nimekwambia.
Anza kuringa sasa hivi. Ringa.
Lakini kwani si nilikuwa nimetega pia hiyo tego hiyo ya nini hiyo. Huwa mtego wa kazini ili akifutwa atakuwa sasa hana kazi, atakuja kwangu. Lakini sasa huyu mtego pia hizo pesa.
Bwanako alienda wapi wewe?
Mimi bwanangu.
Eh.
Ah, bwanangu yuko mbali.
Yuko mbali.
Ndio.
Yuko mbali.
Yuko mbali, lakini hata sijamwambia kwamba nilikuwa na bwana. Lakini ni mkali, siku hakijajulikana.
Lazima.
Haki ya Mungu huyo aibu itamkuta tu. Haki ya mtu.
Tosha. Nenda kwa bwanako, huyu si wako.
Ah, sasa bwanangu yuko mbali.
Yuko mbali na kukosanisha na yeye.
Ndio. Ah.
Hii bomu kuanzia leo, hakika chakula chako akila ndo atasinywa hata wairudi. Ninamleta hapo ale hicho chakula chako, akimeza mguu au tawahi kanyaga kwenye mlango wako.
Kwani huyo msichana amekuja wapi hapa?
Si upaone? Paone.
Amekuja wapi?
Paone. Ndio hapo. Shakufungulia macho paone. Haya. Haya.
Kwani ni wapi hapa?
Huwaoni hao walio juu yako? Hawa huwaoni?
Naona watu tu wamevaa manguo. Sisi kwetu huwa hatuvai hivyo hata kama twaswali.
Hawa unaona wamevaa nini?
Kwenye upande kwa Kristo.
Hawa wamevaa nini?
Sijui manguo, sijui ni nini.
Tazama vizuri.
Nasikia ni kanisa hiyo. Ni kanisa hiyo.
Ni kanisa hiyo.
Yes.
Unaongea ukiwa wapi?
Niko wapi? Niko kwa nyumba.
Aya, mwisho hivi leo. Na muzingira huyu bwanake na nguvu za Mungu alee watoto wake alio wasaa. Na muzingira kwa nguvu za Mungu. Ninakupiga na nguvu za Mungu, akikuona kuone kama gunia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In Jesus' name, I set you free. Hapa. Mleteni hapa. Mwachilie haraka uende. Mwachilie haraka uende. Mizigo yenu imefika mwisho. Kazi zenu zimefika mwisho. Zimefika mwisho. Zimefika mwisho, ni kuenda. Inua mikono tuone kabla nikutoboe macho haraka. Inua juu. Unashangaa amekujaje hapa? Ulisema asiolewe kama nani? Ndio ukafunga, ndio ukachukua bwanake ukamkosanisha na bwanake. Unani wewe? Unani? Unani wewe? Unani? Unani wewe? Unani wewe?
Sinakwambia.
Nani wewe? Nani? Wapi? Wapi? Hakuna jina. Wapi? Kitambo utake utakuwa ushadungwa mishale. Unani? Taja. Nani wewe? Hakuna jina. Kauma ya shibe. Unaitwa nani jina lako? Uhai ama ulikufa? Ulifanya vizuri kufa, maana pia maagano yako yanakufa sasa hivi. Tamka nini nyingine ulifunga?
Namba si halweye, maana meme somo ye nazonya sana.
Oh, hiyo peke yake. Bwanake ukampeleka wapi?
Wahada shuka bino wada keri bena mani muhangaishe mpaka auye hamsini ye.
Oh, hiyo peke yake.
Andasumbuika sana ye, maana zimembemerera sana ni kama mtoto wangu.
Sikiza. Wajua leo ni mwisho. Ile agano la kufuatako kuzimu.
Ete babaye tu kisha kakare kura na muche.
Kwa hivyo umepatiliza maagano yaliyokuwa na babake. Talaka hiyo ambayo wanaambia ndio hiyo.
Kanda kada hao maana zienda sana ndakwavoyera.
Tosha.
Anda hao kao.
Tosha. Haya maagano ninayaua kama jinsi ulivyokufa nayo yakufe. Tenganisha kuzimu na duniani.
Ninamtenganisha na hayo maagano, vile walivyokufa yaende hivyo hivyo. Maana Mungu anawarehemu watu 10,000 wanaompata yeye na kumtumikia yeye. Ndivyo rehema hizo za Mungu juu yako zing'oe hayo maagano. 1 2 3 4 5 6 7 in Jesus name. Maisha hiyo nimekufungua kwa damu ya Yesu aliye hai, ukaolewe na udumu kwa ndoa in Jesus name. Aka umeringa, lakini sasa nakung'oa kwa lazima. Sikuache maana umenifuata kwangu. Ina mikono yako haraka kabla nikupige na mshale ya mbinguni. Inua tuone. Hakuna ofa, ni amri. Tena utii haraka. 1 2 3 4 5 6 7. In Jesus name. Mwisho. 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 Oh, si mwingine lete. Tosha. Enda pia wewe haraka. Enda pia wewe haraka. Leta damu ya Yesu, mwisho mchawi magonjwa. Hiyo maji. Ukifinika. Utashinda kwa wanadamu, lakini kwa damu ya Yesu huwezi shinda. Mkamateni tumnyeshe damu ya Yesu iwe magonjwa kwake. Hii iende na wewe hospitali. Mulazeni chini. Lazima tumuonyeshe magonjwa. Ugonjeke, ugonjeke mpaka miguu ilemae yote. Hiyo bomu ipenye na ifanye kazi ndani ya tumbo lako. Tuleteni hiyo. Ana uchungu. Kazi zimeisha na uchungu. Una uchungu, kazi zimeisha, zimeharibiwa. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Na iwe hivyo. Iwe hivyo, imeisha hivi, imeisha hivi, imeisha hivi.
Unanitesa wewe mwana wewe.
Leta damu ya Yesu na itumpe bomu, iwe hivyo tu.
Unanitesa wewe mwana.
Iwe hivyo tu.
Unanitesa.
Iwe hivyo tu.
Unanitesa.
Mwisho leo.
Unanitesa wewe mwana wewe. Unanitesa wewe mwana, unanitesa.
Mwisho leo. Mwisho leo.
Unanitesa wewe mwana.
Mwisho leo.
Lola vile niendeze vino.
Shikeni mkono.
Naduma mimi, naduma mimi. Kwangu mimi, naduma kwa mimi.
Mlazeni tumpatie magonjwa mengine akaumwe vizuri.
Lola vino, lola vino nilivyo. Lola vino nilivyo nilicha.
Damu ya Yesu.
Ni baba yako mino, ni baba yako. Ah, mwana unanitesa mwana mino. Mwana unanitesa mwana.
Ubabangu.
Mwana unanitesa. Eh, ni baba mimi nilicha. Nilicha tukubali.
Ubabangu.
Umulume, umulume, umulume. Umulume, umulume. Ah, mimi
Ubabangu kumbe.
zikala naza mimi zikala
Ulikuwa unakuja kutoka choni hadi huku.
naza kwako mimi.
Umeonaje na una macho?
Zikala naza kwako mimi. Nizofika jirani mimi. Ah, mimi zitesa kwenda mimi.
Babangu huyo
Nitesa kwenda mimi. Nitesa kwenda mimi sifika kwa maneno kalahiwe.
ni babangu mzazi huyu.
Kwa kosa bali kwa mtu hapa wewe. Mbona mimi nitesa kwenda sifika mimi?
Umekesha kutembea kuja kwangu na ufiki.
Kwenda mimi
Piga Yesu makofi.
sifika mimi. Nitesa kwenda sifika mimi. Nizofika jirani mimi. Nizofika jirani mimi ta. Simeni ende sema na kayo kila siona. Nitipata kwa wakunya mimi ndani ndani
Mchukue yule pale babangu achukuliwe na kisha kutembea hafiki.
zimeenda fika nini mimi kwa ah naduma.
Hujui utafika lini? Haya.
Maneno nitesa
Kwisha. Nimekupa kiapo ambacho utawahi pona milele.
nitesa wewe.
Haya.
Ah, mimi nimekucheza kwa nenda mimi nakutafuta maana siko maana nakutafuta mimi zikala naza zikala tizihadi leo.
Wanitafuta. Unioni? Ulikuwa leo umejiweka tusikize.
Zikala tizihadi leo naanza.
Hizi ni habari nzuri sana hizi.
Zikala tizihadi leo ninaanza. Beni kata na niko kajira. Beni chesa kwa nenda nakutafuta natafuta mtu apata siona kama leo. Mtu hapa ni hivyo ndio mtu hapa.
Piga makofi ya kweli, tushangilie Yesu kwa kweli. Huyo ni mchawi ambaye alikuwa akikwambia ushindi waenda kweli.
Kuteka mimi kuteka na mwana pena
Alimtupia mamangu guruneti mguu kidogo akakaa tu.
Nakakutema meyo akanaho nao simona. Simona yuna kala hii.
Mamangu naye umuone.
Simona yuna kala hiyo mwana mche nino.
Yesu ni mfalme, Bwana wa uzima.
Na mubaka yuni. Sema. Mwana nanitesa mana.
Na kutesa.
Nanitesa mana ungo nanitesa.
Utakufa lini basi?
Ndanolamba mino.
Utakufa lini?
Nisamehe bai.
Eh?
Nisamehe.
Ah, utakufa lini?
Asante kufa.
Utaki kufa?
Asante. Asante kufa we.
Rudi na mapema.
Asante kufa.
Ah, rudi huko chooni.
Wewe bibi yangu ya.
Rudi chooni na mapema.
Jira tani hiyo jira.
Hiyo ndiyo njia.
Mimi
Nakupa njia urudi. Aenda.
jira hiyo jira si.
Enda, nimekupa hiyo njia.
Kuna jira hiyo mino. Kila hatu hana jira, kila hatu hana moho.
Kila mahali kuna miba.
Kuna pa mwanamke na mwana baba meno na baba na kazi meno hiko. Na mtakuta yuna mwanamke simona. Anaonyesha kila siku.
Mtafuta mamako naye humuoni, kuna miba.
Bali kazi meno kile jira hilo.
Hujui.
Nititima ndani ya kuna majirani kasinaga haidai.
Hey. Hey. Haya.
Nitakuja mjira.
Umeendesha mara ngapi?
Naendesha, naendesha.
Mpendo, sema na wewe mchawi wako kwamba aendeshe. Hata kama yuko kanisani, aendeshe. Hata kama ni pastor kwa madhabahuni, aendeshe kwa jina la Yesu. Weka mkono kwa tumbo hapo, tumzidishie. Nakupatia kilo 5 za kuendesha. Jina la Yesu hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Katika jina la Yesu aliye hai. Endesha mpaka usifike nyumbani uzimie hapo kwa kuendesha. Sina amina. Kama atakuwa ameomba kwa choo kwa mtu, ameomba choo kwa mtu ama ni kwenye kichaka, aendeshe mpaka aketi hapo hapo. Sisi ni mzuri. Ukipiga bomu mchawi usipige kubembeleza, maana yake kutupia na kutupa kukuua. Na wewe ukimpata mwambie aendeshe kila dakika, yaani akodishe kule chooni. Piga Yesu makofi. Haya, amka sasa. Amka, umefunguliwa. Ni habari nzuri ukisikia mchawi anaendesha. Mimi huwa nasikia raha, hata natamani nisifu mpaka jioni. Amen, asifiwe Yesu. Haya, nawasalimia nyote wageni wenyeji kwa jina la Yesu. Haya, nachukua nafasi hii kuwakaribisha tena wenyeji, wageni nyote, ya kwamba msikie mko mahali pa sawa. Hivi ndo tumezoea. Asifiwe Yesu. Hivi ndo tumezoea. Ingia hapa, tunajua masaa kuingia kutoka hatuyajui. Asifiwe Yesu. Wacha niweke matangazo mawili alafu nitafundisha, alafu tutaomba tuweze kwenda nyumbani. Asifiwe Yesu.